Leo ikiwa ni siku ya tarehe 21 ya mwezi wa pili mwaka 2020, tunakwenda kuangazia siasa na maigizo ya wanasiasa. Kwani tumeita siasa na maigizo ya wanasiasa? Inafahamika wanasiasa wengi ni waongo. Wanasiasa wengi ni watu ambao wanaangalia maslahi yao na si watu wa kuangalia maslahi ya Watanzania. Lakini pia tumeshuhudia sinema hizi zikiendelea kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine, hali kuchafuana kitaifa na kimataifa. Lakini tumeshuhudia sasa wimbi la baadhi ya wanasiasa wakiama kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine. Lakini jambo ambalo mimi linanifurahisha zaidi ni pale baada ya kuona kuna muunganiko ambao ulikuwa umeundwa katika uchaguzi uliopita wakajiita Ukawa. Muunganiko huu ulifurumushwa na kugaragazwa vibaya, lakini ndani ya muunganiko huu ndugu Zitto hakushiriki katika ule muunganiko, yeye alisimama kivyake, na huku akimsimamisha mgombea Mama Anna Mghwira kuwa ni mgombea wa kiti cha urais kutokea katika chama chake cha ACT Wazalendo. Lakini chama hicho kikiwa kimesalia hakina mbunge mmoja tu mpaka sasa ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe mwenyewe, ambapo mpaka sasa hali inaonyesha si shwari, maana mbunge huyo ni katika hali ya kukosa ubunge wake na sasa kuangalia jinsi gani ya kwenda kutafuta kula katika masuala mengine. Na upande mwingine tumeangalia usajili ukifanyika kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kama hapa ambavyo imeshuhudia Bwana Mashinji ambaye alikuwa ni katibu mkuu katika chama kile cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amechomoka na ameondoka na kujiunga na chama cha CCM. Lakini sio yeye tu peke yake, kuna mbunge wa Ndanda pia aliyekuwa mbunge wa Ndanda na yeye kuachia nafasi yake na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini tunapoiangazia CCM na kuangalia, je, chama cha CCM ni chama ambacho ni chama rafiki na ni chama ambacho kinafaa katika kuhakikisha kinaivusha Tanzania kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine? Hapana, CCM peke yake haitoshi, inategemea nguvu yako wewe Mtanzania popote pale ulipo kuipatia sapoti CCM. Lakini pia CCM si kwamba ina watu waadilifu wote, wako wengine waliokuwa ndani ya CCM, lakini uadilifu kwao umekuwa ni kitendawili. Na watu wa aina hii ndani ya Chama cha Mapinduzi si watu rafiki sana, na chini ya serikali ya awamu ya tano imeonyesha waziwazi kujipambanua na kila aina ya udhalimu unaotokana ama kujificha ndani ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Wanasiasa wakongwe kama wakina John Cheyo ambao walikuwepo na bado wapo na bado wataendelea kuwepo wakifanya siasa za kistaarabu, siasa tulivu, siasa ambazo zisizokuwa na mikiki mikiki, siasa zenye lengo la kuleta mabadiliko yenye usawa wa kuheshimiana na kupendana. Ni watu ambao hulka zao ni hulka tulivu, ni hulka ambazo zinaleta tija katika taifa. Lakini tofauti na aina ya wanasiasa wakina John Cheyo, bado kuna siasa ambao Watanzania wote mnawafahamu, kutwa kucha wao wanadhani tumaini lao ama kimbilio lao la kuipata Tanzania ni lazima wapitie kwenye mikono ya mabeberu. Yaani ni lazima waichafue Tanzania kimataifa ili waweze kupata misaada. Tunao ushahidi wa baadhi ya wabunge fulani ambao waliweza kufadhiliwa ili katika kuhakikisha wanachukua nafasi ya kuiongoza Tanzania. Wanasiasa wa aina hiyo ambao wenye kupewa fedha na kutaka kutumika kwa faida ya mataifa makubwa, bila shaka wamekuwa ni wengi wakitoka na kuingia ndani ya taifa la Tanzania, na huku wakienda kubisha hodi kwenye milango ya wengine wakitaka wasaidiwe, hali hawa wanaowataka kuwasaidia na wao wakiwa na shida zao. Lakini sasa hivi kama ambavyo mnaweza kuona, sijui tunaweza kupata Ukawa nyingine ama kutakuwa na kitu gani? Maana baada ya kuyaona haya ambayo tayari tumeshayashuhudia, muunganiko wa Ukawa ambao haujazaa matunda kuitoa CCM, je, ni nini wanasiasa hawa watakuja nacho katika mbinu mbadala katika kuhakikisha wanaitoa CCM madarakani? Je, ni kwenda kuichafua kimataifa? Ama pili ni kwenda kutaka kuhakikisha wanapiga kelele ya haki za kibinadamu ama uchaguzi huru ufanyike? Hali wamesahau ndani ya chaguzi zile zile zilizokuwa zikifanyika ndani ya tume zile zile zilizokuwa zimeundwa, ndio hapa hapa wakina Zitto walipatikana, ndio hapa hapa wakina Lema walipatikana na wabunge wengine wengi kutoka katika vyama vya upinzani. Je, leo Iweje wawatake watu ama watake tume huru nyingine, ama wanataka tume huru inayoshushwa na Mungu iliyojawa na malaika? Lakini hebu tuangalie haki na usawa na uhuru katika baadhi ya vyama vyetu vya siasa nchini. Kwa mfano, kumekuwa na hii tabia ya wenye viti wa vyama vya upinzani kudumu na vyama vyao, wengine mpaka wanakwenda navyo kaburini, jambo ambalo ni zuri sana na ni jambo ambalo halijapigiwa kelele na kiongozi yoyote wa chama cha upinzani ama taasisi yoyote kutoka nje ya kitaifa ama kimataifa, jambo ambalo inaonekana limekuwa ni rafiki sana kwa vyama vya upinzani. Hatujawahi kusikia Marekani ama Umoja wa Ulaya umepiga marufuku wenye viti wa vyama vya siasa kukaa kwa kipindi kifupi, ila tu huwa wanawashwa sana kwamba CCM imekaa madarakani kwa muda mrefu, wanasema sasa ni muda wa CCM kuondoka. Wanatusemea wao, hali sisi wa Tanzania bado tumeonyesha kitu tofauti na kile ambacho wao wanakitaka. Lakini pili ni kuangazia, je, vipi ikiwa serikali hii ya CCM itaamua kumwacha Dr. John Pombe Joseph Magufuli aendelee kuwa mwenyekiti wa kudumu wa Chama cha Mapinduzi? Je, itakuwaje? Na vipi ikiwa Watanzania wenyewe wataamua kubadilisha katiba yao na kumruhusu Dr. John Pombe Joseph Magufuli awe ni rais wa kipindi kirefu Tanzania? Je, itakuwa ni shida? Ama wale mabwanyenye na wale mabeberu ambao wamezoea kutumika watarudi tena na kuanza kusema kwamba tumekuwa na nchi ya kidikteta? Nataka niwaume sikio. Walimsema Kagame kipindi hicho kwa kuiongoza nchi yake. Leo Kagame amekuwa rafiki. Walimsema Museveni kwa kuongoza nchi yake kwa kipindi kirefu. Leo Museveni amekuwa ni rafiki. Sasa basi ni wakati wa Tanzania kufikiria vizuri. Dr. John Pombe Joseph Magufuli, simba wa vita, anayefanya kazi kwa maslahi yako wewe Mtanzania. Jiulize, wabunge wote ambao wamechaguliwa kutoka katika maeneo mengine, wenye viti wa vyama hivyo vya upinzani, wamekufanyia nini wewe mwananchi wa kawaida? Zaidi ya kuleta vifo, vilio, maumivu na vidonda visivyoisha kwa matukio wanayoyapanga wao wenyewe huku wakiisingizia serikali. Rais wa wanyonge, mpole, mchapakazi, mtu ambaye mwenye kupenda haki na heshima, usawa kwa wananchi wake, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ameibadilisha Tanzania kutoka katika kichwa cha mwenda wazimu na kuwa nchi inayoheshimika. Dunia nzima sasa wanahitaja Tanzania. Kama hawatahitaja kwa madini, watahitaja kwa mradi wa Rufiji, na kama hawatahitaja kwa mradi wa Rufiji, watahitaja hata kwa jinsi ambavyo Rais Dr. John Pombe Magufuli anavyowajibika na kuifanya Tanzania iwe tofauti. Tunachoweza kukifanya ni kukushauri wewe ndugu yetu katika kufanya maamuzi yaliyokuwa na tija, bora na faida kwa taifa. Kutoka TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Asante sana.